Uchaguzi wa Baba Mtakatifu umekamilika huko Vatican mapema Mei 2025 na kuchaguliwa Baba Mtakatifu Leo wa 14, huku Jumapili ya Mei 11, 2025 baada ya uchaguzi huo imekuwa Jumapili ya 4 baada ya Pasaka, ikiwa Jumapili ya Mchungaji Mwema. Katika mchakato huu wa kumpata Baba Mtakatifu wa sasa, MwAnA kwetu amekuwa katika lindi la tafakari kubwa ambayo leo hii inajenga makala haya ya MwAnA kwetu. Kwanza kabisa juu ya namna Baba Mtakatifu anavyochaguliwa, huku kura zikipigwa na makardinali peke yao, ambapo kwa Tanzania japokuwa tuna makardinali wawili, mzee wetu Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo na kaka yetu Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa. Uchaguzi huu wa mwaka wa 2025 ni Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa peke yake ndiyo aliyeonekana katika mchakato wa kumpata Baba Mtakatifu Leo wa 14.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance.
Kwa utaratibu wa Kanisa Katoliki, japokuwa makardinali wanapiga kura ya kumchagua Baba Mtakatifu, lakini mamlaka ya kardinali katika taifa analotokea ni mamlaka ya kijimbo tu. Mathalan, Kardinali Protas Rugambwa ni wa jimbo kuu Katoliki la Tabora, huku Kardinali Pengo ni wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Kwa ukweli wa mambo, historia inadokeza kuwa katika mchakato huu awali alituwakilisha vizuri Kardinali Laurean Rugambwa na baadaye Kardinali Pengo kwa chaguzi za wababa watakatifu kadhaa. Kwa mamlaka ya Kanisa Katoliki la Tanzania, japokuwa msimamo wa kanisa katika mambo kadhaa ya kitaifa huwa unatolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, yaani TEC, chini ya rais wake ambaye huwa miongoni mwa mababa askofu, wakifanya kazi kwa karibu na katibu mkuu wao ambaye huwa ni padri.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Ili kulifahamu jambo hili ambalo lipo katika tafakari ya MwAnA kwetu, ni vizuri nikayataja majukumu kadhaa ya kardinali katika Kanisa Katoliki. Makardinali katika Kanisa Katoliki ni washiriki wakuu wa makasisi, hasa washauri wa Baba Mtakatifu, na wana jukumu la kumchagua Baba Mtakatifu mpya wakati nafasi hii ikitokea kuwa wazi. Wanashiriki pia katika usimamizi wa kanisa kwa pamoja na kwa mtu mmoja mmoja, wakimsaidia Baba Mtakatifu katika kazi mbalimbali za kiutawala na za kichungaji. Kimsingi, ukardinali ni daraja kati ya Baba Mtakatifu na Kanisa Katoliki ulimwenguni, wakifanya kazi kama washauri na watekelezaji wa maelekezo ya Baba Mtakatifu.
Uchaguzi wa Baba Mtakatifu hapa ni makardinali walio chini ya umri wa miaka 80 wanaunda kitu kinachoitwa kama chuo cha makardinali nao kushiriki katika kongamano la kumchagua Baba Mtakatifu mpya. Wakati Baba Mtakatifu wa wakati huo anapokufa ama kujiuzuru, jukumu lingine ni kumshauri Baba Mtakatifu. Hapa ndipo makardinali wanatoa ushauri na usaidizi huo kuhusu masuala ya utawala wa kanisa, sera na mambo ya kimataifa. Makardinali wengi wanashiriki nyadhifa za juu ndani ya kanisa na wanaweza pia kuwa maaskofu au maaskofu wakuu wa majimbo makuu, wakihudumu kama wajumbe wa Baba Mtakatifu na kusimamia maeneo muhimu ya kanisa. Kazi nyingine ni huduma ya kichungaji. Hapa makardinali wanatarajiwa kuongoza waamini ndani ya maeneo waliopangiwa, wakitangaza ujumbe wa Injili na kutumikia utume wa kanisa. Hii ni tafakari fupi ya ndugu MwanaKwetu wakati makardinali wakipiga kura kumchagua Baba Mtakatifu mpya Mei mwaka wa 2025. MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Uchaguzi wa Baba Mtakatifu Leo wa 14 umefanyika huku Kanisa Katoliki la Tanzania na baraza lake la Maaskofu Katoliki, katibu wake mkuu Padre Charles Kitima akiwa kitandani hospitali akiuguza vidonda baada ya kushambuliwa na jamaa ambao ni wahuni mafidhuri, hawa hawa watu wasiojulikana. Ndugu yetu, kaka yetu Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa akiwa anaipiga kura hiyo Vatican, huku Padre Kitima akiwa anapokea matibabu baada ya mashambulio hayo ya mabidui maharamia wahuni waliomvamia katika kituo chake cha kazi hapo TEC makao makuu Kurasini jijini Dar es Salaam. MwanaKwetu anapoyatazama majukumu ya kardinali yoyote ulimwenguni, miongoni mwao ni kumshauri Baba Mtakatifu katika masuala mbalimbali ya kanisa, na ndiyo kusema japokuwa Kardinali Protas Rugambwa sio rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, sio katibu mkuu wa TEC, lakini yeye ni mtu muhimu sana katika kumshauri vizuri Baba Mtakatifu juu ya hoja kadhaa za kanisa la Tanzania. Kwa utafiti wa MwanaKwetu amekumbuka hali ya siasa ya Tanzania wakati wa chama kushika hatamu, yani chama kimoja, ilikuwa tofauti kidogo, lakini nyakati za awali za mfumo wa vyama vingi, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo kwa nafasi yake alijitahidi mno kwa nafasi yake katika hilo, kwa nafasi yake kutoa baadhi ya matamko ambayo kwa hakika yalikuwa yanatoa matumaini sana kwa waamini wa Kanisa Katoliki la Tanzania. Japokuwa pia Baraza la Maaskofu Katoliki la Tanzania na lenyewe kupitia rais wake na katibu wake mkuu halikusita kuandika nyaraka zake kadhaa. Jambo hilo lilitoa taswira wakati fulani MwanaKwetu akidhani kuwa kardinali alikuwa na mamlaka makubwa kuliko hata Baraza la Maaskofu, lakini kumbe Baraza la Maaskofu linakuwa na mamlaka na kardinali anakuwa ndani ya lile baraza la maaskofu katika taifa husika, lakini kardinali ndiye pekee anakwenda kupiga kura kumchagua Baba Mtakatifu.
Sasa Kardinali Pengo ni mzee, jukumu hilo sasa halikwepeki kwa Kardinali Protas Rugambwa wa jimbo lake kuu Katoliki la Tabora. MwanaKwetu anaamini japokuwa hulka ya Kardinali Rugambwa ni mtu mtulivu sana, mkimya sana, lakini kuna wajibu wa yeye mwenyewe kama mpiga kura wetu wa kumchagua Baba Mtakatifu pale Vatican. Anapaswa kukimbia ukimya wake ili atoe neno katika baadhi ya mambo haya, na huko kukimbia ukimya wake itakuwa na manufaa makubwa kwa Kanisa Katoliki la Tanzania, hasa kwa kila mwanakondoo akiwamo mwanakondoo MwanaKwetu ambaye anachechemea. MwanaKwetu anapoyatayarisha makala haya anaikumbuka ile Mathayo 8:8 inayosema maneno haya: yule akida akamjia akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. MwanaKwetu anaamini kwa kusema neno wakati mwingine huwa ni dawa ya magonjwa kadhaa yanayomkabili mwanadamu, na kukaa kimya ni kumwacha mwanadamu abaki na magonjwa yanayomkabili. Inawezekana Jimbo Kuu Katoliki la Tabora halikutarajiwa kuwa na kardinali kwa nyakati ya sasa. Haya ni mawazo ya MwanaKwetu tu, na ukitegemea mzee wetu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka ni mzee sana, umri umekwisha kwenda. Jimbo Kuu Katoliki la Tabora lina deni kubwa la kuwa chachu kwa kila mwanakondoo anayehangaika katika hii dunia, hasa Tanzania leo. Kwa sasa maamuzi ya Vatican yalishafanyika, lakini kwa sasa Jimbo Katoliki la Tabora linatakiwa kutambua hilo, kwenda sambamba na hali ya sasa ya Tanzania, ili tuweze kusikia kardinali wetu anasema nini katika mahubiri yake na anasema nini katika changamoto ambazo Watanzania wanazipitia, ikiwamo utekaji, mashambulio na mauaji ya watu wasio na hatia nchini Tanzania. Kama tulivyosema, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania yupo kitandani anauguza majeraha ya kushambuliwa. Kanisa halina haja ya kushangaa katika hilo, na wajibu wa kuingia kazini kukemea masuala haya. Kama alivyokuwa Kardinali Pengo wakati wake akiwa mwenye nguvu tele, aliweza kutoa matamko mengi. MwanaKwetu anakumbuka, japokuwa alikuwa mdogo, lakini anakumbuka fika hata enzi ya Kardinali Laurian Rugambwa alikuwa mkali sana. Hakuwa na tabia ya kukaa kimya katika jambo ambalo dhahiri lilionekana na dosari. Wazi wazi alikaripia hadharani. MwanaKwetu nina ushahidi, nikiwa mtumikiaji pale parokia Mbagala tulikuwa tukitumikia, alikuwa kardinali alikuwa anakaripia mapadri wazi wazi katika mambo ambayo yalikuwa yanaonekana ya wazi. Si vizuri kusema hilo, lakini ni vizuri kuyasema haya kwa ajili ya rejea na kwa ajili ya kuchapilisha baadhi yetu ili kukumbuka kuchunga kondoo vizuri.
Ukaja upepo kutoka mbinguni juu, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho wa Bwana ameujaza ulimwengu, ukaja upepo kutoka mbinguni juu, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Naye aliye na Baba yote ndani yake, ukaja upepo kutoka mbinguni juu, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ana ujuzi wa kila neno. Haleluya. Ukaja upepo
Kwa kuwa pia MwanaKwetu anakumbuka wakati Kardinali Protas Rugambwa akipewa upadilisho misa ile ya Septemba 2, 1990 pale Jangwani, MwanaKwetu nilikuwepo na kando yangu alikuwepo babu yangu mzaa baba Mwalimu Fidelis Kazimbaya Makwega, eneo tulilopangiwa Wakristo wa parokia Mbagala. Babu yangu mzaa baba alinunua bendera ya Vatican ambayo ilikuwa na rangi mbili, nyeupe na rangi ile ya njano. Alibeba bendera yake ya Vatican huku akipeperusha angani wakati Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili akitusalimia akipita katika gari la kibandawazi waamini wake.
Nakumbuka Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika mahubiri yake aliyasema maneno haya. Yohane Paulo wa Pili anasema, na wasalimu kwa upendo wa shirika wa kanisa la Tanzania. Salamu zangu za kipekee ziwaendee Kardinali Laurean Rugambwa na Askofu Mkuu Polycarp Pengo wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na ndugu zangu maaskofu wa jimbo la Arusha, Dodoma, Mahenge, Mbulu, Morogoro, Moshi, Same, Tanga na Zanzibar. Na wasalimu viongozi wa dini na kwa dini zote kutoka Tanzania nzima ambao ni viongozi wenu katika imani, matumaini na upendo. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa serikali waliohudhuria katika misa hii na wale wote walionisaidia kwa namna yoyote ile katika kupanga na kuandaa ziara yangu ya kichungaji katika ardhi yenu. Kwa namna fulani salamu yangu iwaendee wale wanaotawazwa kuwa ukuhani kutoka kwa familia zao na parokia. Vijana hao wameitwa kusimamishwa mbele ya Kristo, kuhani mkuu wa milele, ili wao nao wawe wachungaji wa watu wake, wahubiri wa neno lake na wahudumu wa sakramenti zake. Yesu anawapa sehemu ya ukuhani wake mwenyewe ili waweze kutenda katika nafsi yake, kutoa dhabihu ya Agano Jipya katika liturujia ya Ekaristi, ili kutekeleza huduma ya upatanisho na kuwasaidia waamini wote kuishi katika utakatifu na amani kadiri ya wito ambao kila mmoja ameupata kama kiungo cha mwili wa Kristo, yaani kanisa. Haya mwanakwetu anayakumbuka tu kwa maana alikuwepo wakati Kardinali Protas Rugambwa akipewa daraja la upadri pale viwanja vya Jangwani, Dar es Salaam, ambapo alikuwa miongoni mwa mapadri kadhaa siku hiyo. Alikuwa bado kijana kabisa. Baba Mtakatifu awali katika mahubiri yake, yani Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika mahubiri yake alianza kwa maneno haya: Yesu asema, mimi ndimi mchungaji mwema autoaye uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Na wajua walio wangu na walio wangu wanijua mimi. Maneno haya yanarudiwa kwa Kardinali Protas Rugambwa mwenyewe kama mbiu ya mgambo, akumbuke maneno haya ambayo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyatumia kama ufunguo wa mahubiri yake pale Jangwani Septemba 2, 1990. Ni miaka mingi, karibu miaka 35 sasa. Huu ni uhai, ni umri wa mtu mzima kwa sasa na mwenye watoto wakubwa. Lakini kwa bahati nzuri mwana kwetu nilikuwepo, nilikuwa kijana mwenye umri wa miaka 15.
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Ninyi mnaomcha Bwana msifuni. Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo mtukuzeni. Mcheni
Kwetu upo? Je, makala haya ni yahitaje? Na wajua walio wangu nao walio wangu wanijua mimi? Au Kardinali Protas Rugambwa ana jukumu zito la kuupasua msitu? Mwanakwetu anachagua Kardinali Protas Rugambwa ana mtihani mzito sana wa kuupasua msitu mbele yake. Makala haya yametayarishwa na Mwanakwetu kwa heshima zote kwa Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Wafuasi wote wa dunia watakula na kusujudu, kumwinamia wote washukao mavumbini. Na yeye asiyeweza kuihuisha nafsi yake, wazao wake watamtumikia.